Mkoani Kigoma ambako madereva watatu wamefutiwa leseni huku wengine wanane wakifikishwa mahakamani kwa kukiuka sheria za uendelezaji wa vyombo vya moto kama anavyotueleza Jacob Ruvilo.
Ni katika taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma SACP Philemon Makungu kuhusu hali ya usalama barabarani kwa mkoa wa Kigoma, akisema jumla ya madereva 8 wamefikishwa mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi kisheria.
Kwa kipindi cha Februari 20 hadi Machi 17, 2024, jumla ya makosa 4855 ya usalama barabarani yamekamatwa na kutozwa faini. Madereva wanane wamefikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali ya usalama barabarani ikiwemo mwendo kasi, kuzidisha abiria na kuyapita magari mengine, wrongful overtaking. Katika kipindi hicho madereva watatu wamefungiwa leseni za udereva kwa kosa la mwendo kasi. Na polisi Kigoma tunawataka madereva wa vyombo vya moto kuendelea kutii na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea kutokana na uzembe wa madereva hao.
Ukiachilia swala hilo, swala zima la uingiaji wa raia wa nje nchini kinyume ya sheria bado imeonekana kuwa tatizo, na jeshi la polisi linaeleza namna ambavyo linaendelea kudhibiti.
Wahamiaji haramu 86 ambao waliingia kinyume cha sheria nchini. Hao wahamiaji walio wengi ni kutoka Burundi na Kongo.
Hayo ndiyo unayoweza kusema kamanda ametoa ufafanuzi hii leo, akiendelea kuwasihi wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za awali ili jeshi la polisi lichukue hatua za kina kudhibiti uhalifu mbalimbali. Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.